Pwani hoye! Malindi hoye! Watu wa Kilifi hamjambo? Kilifi hoye! Tana River hoye! Lamu hoye! Ni leo si leo? Ni leo si leo? Waswahili walisema hayawi hayawi, yamekuwa hayajakuwa. Ni leo ama si leo? Basi mimi kwanza nataka nimshukuru Mungu ametupatia nafasi, tumefika hapa Malindi kwa mara nyingine tena. Mimi nimefika Malindi hii kwa miaka nyingi, mara nyingi nikiwa hapa na shughuli mbalimbali, saa zingine ya mambo ya maendeleo, saa zingine ya michango, saa zingine ya siasa. Leo tumekuja hapa mambo ya biashara. Vijana mnanielewa? Tumekuja hapa leo mambo ya vijana na mambo ya biashara, kwa sababu ninyi kama vijana wa Kenya ni watu wa muhimu. Tumekwisha kubaliana ya kwamba wakati tunapanga mambo ya taifa letu la Kenya, lazima tuwajumuishe wote, hasa vijana wa taifa letu la Kenya. Na mimi nimefika hapa sio kwa sababu nimekosa kazi, na sio kwa sababu mimi ni mtalii, na sio kwa sababu nimepotea njia. Nimekuja hapa makusudi. Nimekuja hapa makusudi kwa sababu mambo ya vijana wa taifa letu la Kenya ni ya muhimu. Na mimi niliahidi ya kwamba tutapangana na vijana wa taifa letu la Kenya. Kwa muda mrefu vijana wa Kenya wametumika kwa mambo ya siasa, wametumika kwa mambo yale mengine mengi, lakini hatujakuwa na mpango maalum, hatujakuwa na program deliberate, intentional, practical ya kushughulikia masuala ya vijana wa Kenya. Hakuja kuwa na mkutano kama huu ambayo hakuna vuvuzela, hakuna mbwembe, hakuna vitimbi. Watu wamekuja hapa wanataka kupangana na biashara. Ni kweli ama si kweli? Si tunaelewana? Na hakuna kijana hapa ameletwa na mwanasiasa ama na mtu yeyote. Hakuna kijana hapa amefika hapa kwa kujulikana ama yule ako na connection ama yule ameshughulikiwa na mtu fulani. Kila kijana aliyefika hapa ni bidii yake ndio imemfikisha hapa. Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaulize vijana. Kuna kijana hapa amefika hapa leo kwa sababu alionga mtu fulani? Kuna pesa mtu aliwaitisha ndio mweze kufika hapa? Wengi wenu pengine hata chief hawawajui, pengine MCA sio rafiki wenu, pengine mbunge hata hakujui jina yako ni gani, si ni kweli? Lakini wakati uliposikia ya kwamba kuna mpango wa Nyota, wewe mwenyewe ukajituma *254#, ukafuata maagizo, ukaenda kwa training, ukaambiwa ufike Malindi, wewe uko hapa leo, na mimi nataka kuhakikishia kwamba utatoka hapa na pesa kwa simu yako.